Endelea na maisha yako. Yule yupo kwenye maisha yangu kila siku. Umeamkaje papi, uko poa? Eh, mwanangu siko fresh leo, unanicheki? Namcheki au yeye, oya papi, sielewi leo, atanicheki. Umenielewa? Kwa hiyo tumeishi kwa kusaidiana na mtu ambaye amekuwa akinipenda sana. Mapenzi yake kwangu hayakuwa ya kinafiki, alafu alikuwa balozi mzuri sana. Ni kokote akikaa na watu, mimi atanizungumzia kwa uzuri, unajua. Kwa hiyo nimepoteza kaka, lakini naumia sana nikifikiria maumivu ambayo anapitia mkewe ambaye ni mjamzito wa miezi 7 sasa hivi, mtoto wake mdogo ana miaka 5. You can imagine bro, sio rahisi, sio rahisi.
Sio rahisi.
Alafu Khalfani alikuwa ni fighter, alikuwa ni mtu ambaye anajitoa, anajituma, alafu hata uwe na kidogo kiasi gani, ukitaka kufanikisha jambo lako, basi yeye yuko radhi ya top up ili mradi jambo lako lifanikiwe.
That's true.
Sisi tunafanya kazi sometimes tunakwama, mabajeti yanafeli, lakini atatafuta namna tu ili mradi jambo lifanyaje, jambo lifanyike. Kwa hiyo mimi nimepoteza mtu, na niseme Mwenyezi Mungu mkubwa, tunashukuru ulitupa talent, ulitupa brother na umeamua kumchukua. It is what it is, man.
Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini na mlizungumza nini hasa?
Actually mara mwisho ilikuwa mimi na yeye tukutane Wanene Studios kama wiki moja iliyopita, siku chache kabla ya yeye kupata matatizo. Kwa bahati mbaya mimi ndo nilizingua kwa sababu yeye alifika, alafu mimi kama nikawa nimelala sana hivi. Kwa nikamwambia bwana bro, leo nimezingua, lakini kama vipi tutakutana next time. Akaniambia basi sawa, kwa sababu na mimi nina ratiba za kushuti, kwa hiyo nitakapokuwa nime relax, niko free, then tutaonana tena. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi na yeye kuwasiliana, na hapo ni baada ya mipango mingi sana, kwa sababu kuna project yangu mpya ambayo ilikuwa yeye ndo aishoot video yake. Kwa hiyo so ndio hivyo.
Moment gani ambayo itabaki kwako kutoka kwa Khalfani, kwa sababu unasema umepoteza mtu wako wa karibu, ni kama kaka. Kipi ambacho kitabaki kitakuwa kwako kila siku unasema da, huyu jamaa sio kweli?
Brother, ni kama nilivyosema, unajua kuna mengi ambayo binadamu tunafanyiana na sio lazima ukae mbele ya kipaza au uambie binadamu kwamba bwana yeye jamaa alishawahi kunifanyia hivi au alikuwa hivi, lakini amesimama sana kwenye maisha yangu. So yeah, he was a family. Yeah, hicho tu ninachoweza kusema.
Pole na msiba ndugu yangu.
Thank you so much mwanangu, asante.
Tu tumeshindwana, maana hii habari ya kusema kwanza kugandana gandana.
Jambo tulikuwa naomba jina la maiti mwingine hapa, tunalo jina la mama yetu Diana Hamisi.
Nyama mambo ya kugandana
Na maiti mwingine kama kuna jina lake basi alete.
bwana alikuwa na kuna bwana hii hapa. Familia, unakuwa familia tena.
ربنا ولا تحملنا طاقة لنا. واعف.
Mimi haya umekuja kusaidia watu, umetukuta sisi hapa sio tena.
Na sasa hivi ni mkurugenzi, kwa hiyo ni msanii. Kwa hiyo kama kuna mambo ya kikurugenzi, mkurugenzi unatakiwa kuyasema hapa, sema mkurugenzi.
Alichosema kaka yetu ni mkubwa, amesema Allah amesema kashamaliza. Na mimi sitaki kujisemea sana, I don't want to brag, lakini napopata nafasi ya kujitoa kwa wenzangu najitoa. Na mimi nasaidiaga watu hata wasiojua. Wewe unajua kesi ya ukatili kakupigia mtu mwanzo, unaanza kudili naye huko mpaka mtu anafanikiwa, sio mchezo. Mimi haya umekuja kusaidia watu, umetukuta sisi hapa sio tena.
Na sasa hivi ni mkurugenzi, kwa hiyo ni msanii. Kwa hiyo kama kuna mambo ya kikurugenzi, mkurugenzi unatakiwa kuyasema hapa, sema mkurugenzi.
Alichosema kaka yetu ni mkubwa, amesema Allah amesema kashamaliza. Na mimi sitaki kujisemea sana, I don't want to brag, lakini napopata nafasi ya kujitoa kwa wenzangu najitoa. Na mimi nasaidiaga watu hata wasiojua. Wewe unajua kesi ya ukatili kakupigia mtu mwanzo, unaanza kudili naye huko mpaka mtu anafanikiwa, sio mchezo.
Bongo Trendy TV.